Zamani wa CCM Mzee Yusuph Makamba amesema wananchi wasimchague mgombea urais wa Chadema Edward Lowassa kwa madai ameanza kuhubiri siasa za udini. Mzee Makamba ametumia mkutano wa kampeni wa mgombea urais wa CCM Dr. John Magufuli katika wilaya za Mvomero, Kilindi na Handeni kupinga kauli za udini zilizotolewa na Edward Lowassa mwishoni mwa wiki. James Range ameandaa taarifa kamili.
Katibu mkuu huyo wa zamani wa CCM amesema kauli za kuomba kura kwa ubaguzi wa kidini zinasababisha mpasuko na mgawanyiko kwa Watanzania.
Jana ilikuwa Jumapili, amekwenda kwenye kanisa moja la Kiluteri. Kulingana na taarifa tulizozipata, anasema rais wa kwanza alikuwa Mkatoliki, anasema baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Rais wa pili Muislamu, rais wa tatu Katoliki. Anayasema haya. Kwa hiyo anawaambia wale Waluteri, ndugu zangu, mmepata bahati safari hii, Mluteri mwenzenu anagombea urais, mgombeni. Lowassa ana haja na kura za Waislamu, ana haja na madua yenu nyie mashehe wenzangu. Kana mko hapa mmenyamaza tu. Mwenzenu anawaambia Waluteri safari hii wasikosee, wachague Mluteri.
Akiwa katika wilaya ya Mvomero, mgombea urais wa CCM Dr. John Magufuli anawaambia wananchi hapa kuwa serikali itaendelea kuleta wawekezaji ili kutoa ajira kwa Watanzania.
Wawekezaji tunawahitaji ili kusudi watu wetu wapate ajira na serikali ipate ushuru, lakini tunapenda pia wawekezaji waishi salama kwa amani na wananchi wanaozunguka eneo hilo. Tunapenda wakulima wengine wadogo wadogo waweze kupata bei nzuri ya miwa yao. Ninaomba ndugu zangu watuliane, mniamini. Siwezi nikazungumza jua linawaka hadharani mbele ya wazee wangu, wengine wana umri mkubwa kuliko baba yangu aliyetangulia mbele ya haki, nikaanza kusema uongo.
Ziara hiyo ya kampeni ya Dr. Magufuli imeingia mkoani Tanga, ambapo msafara wake utapita katika wilaya zote za mkoa huo kwa lengo la kukutana na wananchi na kuomba kura. James Range, Azam News, Tanga.